Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Dr. Fredrick Shoo amebainisha maazimio yaliyofikiwa katika mkutano wa Vatican uliofanyika Oktoba 4 mwaka huu, uliokuwa na lengo la kuandaa ujumbe wa kuwasilishwa kwenye mkutano wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika mjini Glasgow, Scotland, ukifahamika kama COP26, ambapo askofu huyo ameshiriki kama mjumbe pekee kutoka Afrika kwa upande wa kundi la viongozi wa kiimani.
Ujumbe wangu kwa mataifa yaliyoendelea katika kikao kile cha Vatican ni kwamba mataifa haya ambayo ndio wanaotoa hewa ukaa nyingi zaidi, yaani wanahusika kwa kiwango kikubwa katika uharibifu wa mazingira, mataifa haya yakumbuke makubaliano ya Paris na wakatimize sasa ahadi zao walizotoa za kutoa fedha na utaalamu mwingine kuziwezesha nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania, ili nchi hizi ziweze kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi au ongezeko la joto duniani.
Akiwa Arusha wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya KKKT, Askofu Dr. Shoo amesema miongoni mwa masuala yaliyofikiwa kupitia mkutano wa Vatican ni mwito kwa serikali za nchi kutekeleza makubaliano ya Paris, ambapo mwaka 2015 mataifa 196 yaliingia makubaliano ya kupunguza joto la dunia ili liwe chini ya digrii 2 na hata ikiwezekana digrii 1.5.
Mambo mawili makubwa tuliyozungumzia hapa ni uwezo wa kuongeza uwezo wa kukabiliana na athari, yani adaptation. Kuna nchi ambazo zimeanza kuathirika tayari, na lazima nchi hizi ambazo zimeendelea ziingie sasa katika vitendo kuziwezesha nchi hizi zilizoathirika, na nchi nyingi zao zikiwa ni nchi zinazoendelea, wajenge uwezo wa kukabiliana na athari hizo. Na jambo la pili la muhimu ni mitigation, yani kupunguza, yani hatua za makusudi kabisa za kupunguza kuongezeka kwa joto duniani. Na lakini pia hatukuishia hapo, tumetoa wito kwa kanisa au wito kwa serikali hizi zichukue hatua kali na isimamie utekelezaji wake, sio kutoa tu matamko, lakini waingie sasa katika utekelezaji kuhakikisha kwamba tunapunguza hewa ya ukaa na kupunguza athari za mabadiliko haya ya tabia nchi. Kwa hiyo kanisa tunatoa wito kwa viongozi wa dini na taasisi nyingine za kiraia kuchukua hatua za makusudi na kuendelea kuwa mfano katika kupambana na hali hii ya ongezeko la joto duniani, ikiwa ni pamoja na kupaza sauti zaidi ili jamii ya kitaifa na kimataifa zichukue hatua dhidi ya hali hii.
Vilevile Askofu Dr. Shoo amebainisha maazimio mengine kuwa ni kuhimiza watu binafsi kuchukua hatua za dhati katika kupunguza ongezeko la joto duniani. Ramadhani Mvungi, Azam News.